Tunao mkutano wa makanisa matano
Turafise ikoraniro ry'amashengero atanu mwino nkambi cyangwa muri bikorane
katika kambi hili na kundi moja.
n'ishami rimwe.
Tunazo kwaya zote za maeneo yote haya.
Turafise amakorali ya kano gace kose.
Hebu kwa pamoja wapunge mkono pamoja na jina la Bwana litukuzwe.
Reka muri rusange tuduze ibiganza turamukanye. Amina, amina.
Tunaendelea kusihi muendelee kualika ndugu zenu, washiriki na waumini na ndugu na dada kuja katika sikukuu ya Bwana.
Turashishikara tubinginga kugira ngo murabe muhe kaze bene wanyu n'abagenzi n'abandi bashikanyi kugira ngo baze muri minsi mikuru y'Uhoraho.
Ya hao ambao wameketi ndio watakaotuhudumia kwa njia ya kusoma
Barya bicaye baradufasha mu buryo bwo gusoma
katika tafsiri za lugha hizo mbili,
mu ndimi zitandukanye zibiri.
na ambaye anafuatisha kwa lugha ya asili,
Unagerageza kugenda asubiramo mu rurimi kavukire
yeye anaitwa Eliazeri Bitangi
yitwa Bitangimana Eliezer, ava muri C.
kutoka hapo C. Na mimi ndiye mtumishi wenu naitwa Mchungaji James
Nanje ni umukozi wanyu nitwa Umwungere James Misanga.
Misanga, ambaye namleta kwenu mmoja wa wageni ambao Bwana amewaita kuja katika kambi hili kwa
Ubu nabazaniye kuri mwebwe ubu ni umwe mu bashitsi Uhoraho yatumye kugira ngo aje muri bikorane vy'isago.
Yeye ni mchungaji wa mtaa katika mtaa wa Mwakizega kutoka Kigoma mjini, unapita pembeni mwa ziwa.
We ni umwungere w'intara mvugabutumwa muri Mwakizega, uvuye Kigoma mu gisagara ugiye ku nkengera y'ikiyaga,
Yeye anaitwa Msafiri Maingu.
yitwa Msafiri Maigo.
Maingu.
Maigu.
Ingu.
Maingo.
Ni baba wa mke mmoja
Ego, ni umushingantahe yubatse afise umukenyezi umwe
na watoto ambao wana wanne.
n'abana bane.
Nina lugha moja huwa wanasema wanantosha.
Nafise ururimi mvugo nkunda kuvuga nti barabamukwiye.
Sasa yeye amedaka haraka ili nisiseme hivyo.
Ubu yaciye afata niwe ariko geza atekaye ati ni bane.
Maana wakati mwingine mtu anaona watoto walio nao bado wanaendelea kuhitaji wengine.
Rimwe na rimwe usanga umuntu afise abana abona umengo harakenewe abandi.
Ni mtumishi wa Mungu ambaye tuko katika shamba la Bwana kwa pamoja katika conference yetu ya Kigoma.
Ni umukozi w'Imana, turi kumwe mu gikorwa c'Imana, mu murima w'Imana, muri konferanse yacu iri muri Kigoma.
Anampenda Mungu, ana uzoefu katika kazi, na tuna hakika Bwana atapitisha mibaraka yake kupitia.
Arakunda Imana, arafise akamenyere mu gikorwa, kandi ndizera yuko Imana izocisha imigisha yayo muri we.
Na wakati huo tutaimba wimbo wa kuu,
Muri uwo mwanya turarimba rwa ruririmbo nyene rukuru,
kisha tutamkaribisha apate kutumegea mkate wa uzima.
hanyuma tumuhe ikaze kugira ngo atumanyure umutsima.
Badala ya kuita kwaya kwa sababu ya muda, basi turuhusu ratiba iwe hivyo.
Mu gishingo c'uguhamagara korale, reka tureke urutonde rumere uko.
Ni waalike tusimame na namba 41.
Ndabasabe twese duhaguruke turirimbe ya ndirimbo.
Roho Mtakatifu, twende.
Hivi tulivyo tutamwita Bwana kwa ombi.
Uko nyine tumeze, turahamagara Imana mu isengesho.
Mwenyezi Mungu na Baba yetu, jina lako litukuzwe.
Amina.
Saa inafika tena unene nasi kupitia mtumishi wako. Tupe neno lako nasi tusikie, na unaponena mara moja sisi tusikie mara mbili zaidi, lakini tutende kama ulivyoagiza.
Amina. Amina.
Roho wako tunamhitaji katika saa hii, kama ilivyo mwimbo huu, ulivyo wimbo huu katika makambi haya. Kwa hakika tunaona.
Amina.
Baada ya ombi hilo, ni wangapi wako tayari kumwalika, kumkaribisha mtumishi?
Inyuma y'isengesho, bangahe biteguye guha ikaze umukozi w'Imana?
Tunamshukuru Mungu, wachungaji wetu wote wamefika, na kwa sababu ya muda nimeona tu nimtambulishe huyu, lakini baadaye tena mwingine tutamtambulisha.
Imana kuko abungere bose bamaze gushika, kandi kubw'akanya byabaye byiza ndondore uyu umwe, ariko hanyuma ubundi turaza kumudondora.
Tunatarajia wainjilisti pia kufika, watakaotuletea ujumbe kwa njia ya vitabu.
Turatwiteze ko abavugabutumwa bita baza gushika, baza kutuzanira ubutumwa biciye mu
Jiandae kubarikiwa katika kambi.
Rero witegure guhezagirwa muri bikorane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijui na ninyi huwa mnasalimiwa mwakeye,
Sinzi ko namwe mwama muramukanya ati za asubuhi,
na mwakeye ndiyo salamu yenu au ninyi huwa mnasalimiwaje?
mwaramutse nigoro iyo ndamutso yanyu cyo muramukanya gute?
Maana tangu dunia hii iwepo,
Kuko kuva ino si ikabaho yabakabaho,
nadhani leo ndo nimefika maeneo haya.
ndibaza ko uyu munsi aronshitse hano.
Niliwahi kutembelea kwenye kambi za namna hii huko Ngara,
Nigeze kugenda mu bikorane bene ibi hari Ingara,
ilikuwa mwaka 99, 2000 na 2001.
hari 99, 2001,
Tangu hapo tangu 2001 sijawahi kutembelea kwenye kambi za watu wa namna hii.
uhereye mu mwaka 2001 sindongera kuja mu bikorane by'insago by'abantu bene aba.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kuja kwenye kambi hii.
Rero ndashimira Imana kukuza mu bino bikorane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Makambi 2022 Nyarugusu.
Ibikorane
Makambi 2022 Nyarugusu.
nitakwenda kwa nguvu za Mungu.
Sasa nitasalimia safari ya kwanza, ya pili, ya tatu, mnanyanyuka wote kwa pamoja.
Rero ndaramutse ubwa mbere, ubwa kabiri, ubwa gatatu, muca muhagurukira mwese icarimwe.
Makambi 2022 Nyarugusu.
Nitakwenda kwa nguvu za Mungu.
Makambi 2022 Nyarugusu.
Nitakwenda kwa nguvu za Mungu.
Makambi 2022 Nyarugusu.
Nitakwenda kwa nguvu za Mungu.
Haleluya.
Amina.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Jamani, ninayo furaha ya namna ya pekee sana mchana huu,
Ndafise umunezero wihariye kuri mutaga, kandi kubw'uko
na kwa namna hiyo Ninakuja mbele yenu kama nilivyotambulishwa.
Kuri mwebwe nkuko nidondowe,
Tutakuwa pamoja nanyi kwa muda wa wiki nzima hii.
tuza kubana namwe mu kingo c'indwi yose.
Na kwa sababu hiyo tunahitaji kusoma neno la Mungu fupi tu angalau.
Kubw'iyo mpamvu gusoma ijambo rigufi ry'Imana.
Ndiyo.
Ego.
Katika kitabu cha Luka 18 na ule mstari kuanzia wa 35, kuna neno hapa ambalo tunahitaji kujifunza kidogo.
Cha Luka 18 uhereye kuri 35, hari ijambo mwabye kwiga ko gato.
Ikawa Yesu alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu ameketi kando ya njia akiomba sadaka.
Ageze hafi y'Yeriko, hari impumyi yicaye iruhande y'inzira yisegerereza.
Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini?
Yumvise ishengero rihita, ibaza ibyo ari byo.
Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita.
Arayibwira ati Yesu Munyanazareti ahita.
Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita.
Ati ni Yesu Munyanazareti ahita.
Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Irasemerera iti Yesu mwana wa Dawidi ngirira imbabazi.
Akapiga kelele akasema,
Akoma induru avuga,
Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Yesu mwana wa Dawidi ngirira ikigongwe.
Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Yesu mwana wa Dawidi ngirira imbabazi.
Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake.
Yesu arahaguruka ategeka ko bamuzana kuri we.
Na alipomkaribia alimuuliza, unataka nikufanyie nini?
Amaze kumwegera aramubaza ati ugomba ko nkukorera iki?
Akasema, Bwana, nipate kuona.
Aramubwira ati Mwami nkeneye kubona, Mwami nkeneye guhumuka.
Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya.
Yesu arayibwira ati nuhumuke, ukwizera kwawe kuragukijije.
Haleluya!
Amina.
Imani yako imekuponya.
Ukwizera kwawe kuragukijije.
Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu.
Kuva ubwo aca arahumuka, aramukurikira ahimbaza Imana.
Na mara watu wote walipoona hayo
Abantu bamaze kubona ibibaye bahimbaza Imana, bahimbaza Imana.
walimsifu Mungu, walimsifu Mungu. Baba mwema, mchana huu wa leo tunashukuru sana kwa ajili ya kambi hili la Nyarugusu.
Imana.
Na kwa neema yako tunahitaji, swali unalotuuliza ni kuwa unahitaji utufanyie nini katika maisha yetu. Nami swali hilo mchana wa leo ninawauliza mkutano huu kwamba wanahitaji uwatendee nini? Wanahitaji wafanyie nini kwa muda wa juma zima hili? Yesu, majibu yao yaksi upendo wako.
Amina.
Katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Wataka Yesu akufanyie nini?
Wifuza ko Yesu agukorera iki?
Katika mkutano huu
Mwa bino bikorane, bino bikorane by'isago,
wa makambi, unahitaji Yesu akufanyie nini?
wifuza ko Yesu agukorera iki?
Yesu anakuuliza leo, unahitaji akufanyie nini?
Yesu no munsi arakubaza, wifuza ko agukorera iki?
Kipofu huyu yeye aliposikia habari za Yesu, maana Yesu alikuwa anapita katika njia ile, na kwenye njia hiyo kipofu huyu alitamani sana awepo kwenye njia hiyo.
Ino mpumyi we amaze kumva inkuru za Yesu, kuko Yesu yariko araca muri irya nzira, kandi kw'iyo nzira iyo mpumyi yifuza cyane ko aba kw'iyo nzira.
Na hivyo kwa namna ya pekee ratiba ya Yesu akaipata vizuri.
Gutyo mu buryo bwihariye urutonde rwa Yesu aba yaruronse.
Wewe, ratiba ya Yesu anapokuja mara ya pili, je, umeshaipata?
Mbega wewe Yesu ko agiye kuza ubwa kabiri wamaze kuronka urutonde rwiwe, canke nturabaza urutonde rwa Yesu kuko uza ubwira kabiri?
Au bado haujauliza ratiba ya kuja kwa Yesu mara ya pili? Na mchana wa leo nikwambie hivi, Yesu anakuja tena.
Kandi kuno mutaga ngiye kubwibaza, Yesu agiye kuza ubwira kandi.
Unahitaji kabla hajaja, hitaji lako ni nini kwa Yesu?
Mbega wifuza ko ataraza? Icyo wifuza kuri Yesu ni iki?
Je, Yesu anapokuja kwa kambi hili, Yesu amekwisha kufika kwa kambi hili kukuandaa kwa ajili ya ujio wake mara ya pili.
Mbega ubwo Yesu aje muri bino bikorane by'isago, Yesu yamaze gushira bino bikorane by'isago, mbega byamaze gutegura kugira kabiri?
Je, unahitaji akufanyie nini?
Wifuza gukorera iki?
Ndilo swali linaloulizwa mchana wa leo.
Nico kibazo kibaza kuno mutaga uno munsi.
Unahitaji Yesu akufanyie nini?
Wifuza ko Yesu agukorera iki?
Unahitaji Yesu amfanyie nini jirani yako?
Mbega wifuza ko Yesu agirira iki umubanyi wawe?
Unahitaji Yesu Amfanyie nini mke wako? Najua wengine wanawake hapa,
Mbega umugore wawe wifuza ko Yesu amugirira iki? Kuko bamwe barafise abakenyezi, abandi barafise abubakanye, barafise abagabo, barafise abana hano, barafise abivukana hano n'umuryango wabo hano, barafise abagenzi babo.
najua wengine wanawake hapa, wana waume hapa, wana watoto hapa, wana ndugu zao na jamaa zao, na wana marafiki zao pia.
Kandi mbega wifuza ko Yesu agukorera iki?
Unahitaji Yesu amfanyie nini mume wako? Unahitaji Yesu amfanyie nini mke wako?
Umugore wawe yifuza ko Yesu amukorera iki?
Unahitaji Yesu amfanyie nini kijana wako?
Wifuza ko Yesu umusore wamukorera iki?
Unahitaji Yesu amfanyie nini binti yako?
Wifuza ko umwigeme wa Yesu amukorera iki?
Unahitaji Yesu amfanyie nini jirani yako?
Wifuza ko Yesu umubanyi wamukorera iki?
Ninajua mnao viongozi.
Ndazi ko mufise abarongozi.
Unahitaji Yesu awafanyie nini viongozi wako?
Wifuza ko Yesu abakorera iki abarongozi bawe?
Ninajua kuna kwaya hapa.
Ndazi ko hari amakorale hano.
Unahitaji Yesu azifanyie nini kwaya zilizopo hapa?
Wifuza ko amakorale bakorera iki amakorale ngaha?
Ninajua kuna wachungaji hapa tumetulia.
Ndazi ko ngaha hariho abungere.
Je, unahitaji Yesu awafanyie nini wachungaji hawa?
Mbega wifuza ko Yesu abungere abakorera iki?
Mchana wa leo unahitaji Yesu akufanyie nini?
Kuno mutaga uno musi wifuza ko Yesu agukorera iki?
Ninampenda kipofu huyu.
Ndakunda ino mpumyi rwose.
Luka hakumtaja kwa jina, lakini waandishi wengine wa Injili, yawezekana ndiye Bartimayo, yawezekana.
Luka ntabwo yamuvuze ku izina, ariko abandi banditsi b'ivugabutumwa birashoboka ko yoba ari uwo Bartimayo.
Kama ni Bartimayo, maana ya Bartimayo, Bat ni mwana,
Niba ari Bartimayo, ni ukuvuga isigura Bartimayo ni Bahati, ni ukuvuga umwana.
Mayo ni jina.
Mayo nawe niryo zina.
Ina maana huyu ni mwana wa Bartimayo, ni mwana wa Mayo.
Rero uyu mwana bisigura ko ari umwana wa Bartimayo, ni umwana wa Mayo.
Sasa wewe unaitwa nani?
Nawe witwa gute?
Jina lako unalifahamu.
Mbega izina ryawe urarizi?
Unahitaji Yesu akufanyie nini?
Wifuza ko Yesu agukorera iki?
Mchana wa leo, mchana huu wa leo, unahitaji Yesu akufanyie nini?
Kuno mutaga uno musi, uwo mutaga uno musi, wifuza ko Yesu agukorera iki?
Jambo la muhimu mchana huu, tunapokuwa tukiondoka kwa mapumziko mafupi, Yesu anahitaji kukuponya.
Ikintu cy'ingenzi kuno mutaga, ubwo tugenda mu kiruhuko kigufi, Yesu yifuza gukiza.
Kama wewe ni mgonjwa, ni mgonjwa wa kimwili kama Bartimayo, Yesu anahitaji kukuponya ugonjwa wako.
Niba urwaye, urwaye mu buryo bw'umubiri nk'uko Bartimayo yarwaye, Yesu akeneye gukiza iyo ndwara yawe.
Kama wewe ni mgonjwa wa kiroho, mambo ya kiroho hayako sawa, Yesu anahitaji kukuponya roho yako.
Nimba urwaye mu buryo bw'impwemu, ibibazo by'impwemu bikaba bitifeza, Yesu akeneye gukiza umutima wawe.
Yesu anahitaji kukuokoa.
Yesu akeneye kugucungura.
Ni saa ya kuokolewa.
Iyi ni isaha y'agakiza.
Je, uko tayari kwa ajili ya kuokolewa?
Mbega uriteguye kugira ngo ukizwe?
Ni saa ya kuokolewa kwako.
Iyi ni isaha yo gukizwa kwawe.
Ni saa ya kuokolewa kwako.
Iyi ni isaha yo gukizwa kwanjye.
Je, utakuwa tayari kuokolewa?
Mbega uzoba witeguye gukizwa?
Je, niko tayari kuokolewa?
Mbega jewe niteguye gukizwa?
Wito wa Yesu anahitaji kuokoa katika saa hii, katika siku hizi za makambi.
Umuhamagaro wa Yesu nuko akeneye gukiza mw'ino saha nyene, mwa bino minsi mikuru y'insago.
Yesu anahitaji kuokoa roho yako.
Yesu akeneye gukiza umutima wawe.
Yawezekana umeishi maisha ambayo hayampendezi Mungu.
Birashoboka wiyumva ubuzima butabereye Imana.
Yawezekana umeishi maisha ambayo hayawapendezi jirani zako.
Birashoboka mubayeho ubuzima butabereye ababanyi bawe.
Yawezekana umeishi maisha ambayo hayawapendezi viongozi wako.
Birashoboka mubayeho ubuzima butabereye abarongozi bawe.
Yawezekana umeishi maisha ambayo hayawapendezi watoto wako.
Birashoboka mubayeho ubuzima butabereye abana bawe.
Yawezekana umeishi maisha ambayo hayawapendezi wazazi wako.
Birashoboka mubayeho ubuzima butabereye ababyeyi bawe.
Yawezekana umeishi maisha ambayo hayampendezi Mungu kwa ujumla.
Birashoboka mubayeho wabayeho ubuzima butabereye Imana muri rusange.
Yesu anahitaji kukuokoa katika kambi hili.
Yesu yifuza kugukiza muri gikorane cy'isago.
Yesu anahitaji kukuokoa katika kambi hili.
Yesu yifuza kugucungura mwa bino bikorane.
Ni nani atakayetoa sauti kama Bartimayo?
Mbega ibibazo tanga ijwi nka Bartimayo?
Ni nani atakayetoa sauti kama ya kipofu huyu?
Ninde azokoma ijwi ryo hejuru uvuga ati: "Yesu, ngirira ikigongwe.
Kwamba Yesu unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Ye Yesu mwana wa Dawidi, ngirira ikigongwe.
Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
Yesu mwana wa Dawidi, ngirira ikigongwe."
Maana alifahamu yeye ni mdhambi na Mwokozi amekwisha msikia ingawa hamuoni.
Kuko yarimenya ko we ari umunyabyaha, kandi umucunguzi yamaze kumwumva ariko atamubona.
Na ndiyo maana alisema ninahitaji unirehemu, e mwana wa Daudi.
Niyo mpamvu yavuze ati: "Ndakeneye mwana wa Dawidi, ngira ikigongwe.
Ninahitaji unirehemu, e mwana wa Daudi.
Ndakeneye ngira ikigongwe, mwana wa Dawidi."
Ninampenda kipofu huyu.
Ndakunda ino mpumyi.
Yeye alihitaji Yesu amrehemu.
We yarakeneye ko Yesu amukiza.
Kwa Kigiriki neno unirehemu,
Rino jambo ngo ungirire imbabazi mu Kigiriki, ngo ungirire ikigongwe mu Kigiriki,
neno unirehemu, lugha iliyotumika kuandika Agano Jipya, neno unirehemu lina maana zifuatazo.
ijambo ryakoreshejwe mu kwandika Isezerano Rishasha, ijambo ngo ungirire ikigongwe zirifise insiguro zikurikira.
Lina maana zifuatazo.
Rifise insiguro zikurikira.
Moja, unisamehe, unisamehe mimi
Iya mbere, umbabarire, umbabarire
Neno la pili, unisamehe mimi niliye mdhambi.
Insiguro ya kabiri, umbabarire jewe ndi umunyabyaha.
Unisamehe mimi niliye mdhambi ambaye sistahili hata kuitwa kwa jina lako,
Umbabarire jewe ndi umunyabyaha, jewe ntabereye no kuvuga izina ryawe.
hata sistahili kabisa kuitwa Mkristo, hata sistahili kabisa kuitwa Msabato.
Jewe simbereye by'ukuri kwitwa umukristo. Jewe simbereye by'ukuri kwitwa umudivantiste.
Sistahili Yesu, sistahili Yesu.
Simbereye Yesu, simbereye.
Ninaomba ustahilisho wako
Ndifuza ko ungira ubereye.
Yesu, ninaomba unistahilishe ili niitwe Mkristo, tena sio Mkristo tu, Kristo mwaminifu ninayetunza amri 10 ikiwemo na Sabato, ambaye ninasoma neno lako na kuwashuhudia watu wengine.
Ndakeneye Yesu ngira ubereye kugira ngo nitwe umukristo, kandi atari umukristo gusa, ahubwo umukristo w'umwizigirwa witondera ibyagezwe 10 harimo n'isabato. Kuko usoma ijambo ryawe maze nkarishingira intahe n'abandi bantu.
Sistahili, ninahitaji unistahilishe ili niitwe mwana wako, niitwe Mkristo kweli ambaye ninayekwenda mbinguni, sio Mkristo tu wa jina ambaye hana haja na kwenda mbinguni.
Jewe simbereye, nkeneye ungire ubereye kugira ngo nitwe umwana wawe, nitwe umukristo ashitse, umukristo mpeja mu ijuru, atari umukristo kw'izina adafise impamvu yo kuja mu ijuru.
Uko tayari kuokolewa mchana wa leo?
Uriteguye gukizwa kuno mutaga uno munsi?
Je, katika kambi hili uko tayari kuokolewa?
Mbega muri ibikorwa by'insago muriteguye gucungurwa?
Uko tayari kuokolewa?
Muriteguye gucungurwa?
Ndio swali mchana wa leo ninakuachia.
Nico kibazo nakurekeranye kuno mutaga uno munsi.
Mapendekezo yangu, mapendekezo yangu, uwe tayari kuokolewa.
Ico ndakwipfuriza, ico nkutorokaniriza ni uko woba witeguye gukizwa.
Haleluya, haleluya, uwe tayari kuokolewa.
Amina, amina. Ube uwiteguye gukizwa.
Simameni tuombe.
Haguruke dusenge.
Baba mwema, Mungu wa mbinguni, wewe ndiye Jehova ile, wewe ndiwe Yahwe, wewe ndiye unayeokoa watu wanaokujia kama Bartimayo. Bartimayo uliponya roho yake kwanza, na hatimaye ukaponya macho yake ambayo hayakuwa yanaona. Na mchana wa leo kwa namna ya pekee tumekuita wewe Yesu wa Nazareti. Kwa nini usije kwa ajili ya kuokoa na kuponya kambi hili la Nyarugusu? Watu wako hawa wamekuwa na matazamio kwamba Mungu nisaidie sana nifike kambi la mwaka 2022, na hivyo umewapatia upendeleo wa kufika kambi hili. Bwana uwaokoe.
Amina,
Ikiwa ni wanaume uwaokoe, ikiwa ni wanawake uwaokoe, ikiwa ni vijana uwaokoe, ikiwa ni watoto wote waokolewe.
amina, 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 amina,
Neema yako iwe juu yetu. Roho Mtakatifu akiendelea kutupatia tafakari kwa swali ambalo umetuachia kwamba je, unahitaji nikufanyie nini? Unahitaji nikutendee nini maishani mwako? Ninaomba Yesu, kila mmoja awe na majibu sahihi ya kuokolewa, awe na majibu sahihi ya kuachana na dhambi, na awe na majibu sahihi ya kurithi uzima wa milele.
amina, amina.
Neema yako iwe pamoja nasi mchana huu, baraka zako ziambatane na